Polisi wameendesha uchunguzi katika makazi ya aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa hapa jijini Nairobi baada ya mahakama kuamuru hivyo hapo jana. Wakati wa msako huo, polisi walipata stakabadhi maalum ambazo zitafanyiwa uchunguzi ikiwemo bunduki kadhaa zilizopatikana. Na yadaiwa vitu hivyo vyote vitafanyiwa uchunguzi ili kubaini iwapo vina uhusiano na kesi ya ulaghai inayomkumba Echesa. Franklin Wala na taarifa zaidi.
Kama ilivyotarajiwa, kunaswa kwa Rashid Echesa siku ya Alhamisi na hatimaye kufikishwa kizimbani hapo jana kunazidi kuibua hisia mseto za kisiasa kutokana na sakata ambayo sasa inamwelekezea dhoruba kali naibu wa rais.
Kitu ambayo nimeona kwa magazeti leo ya kwamba afisi ya Deputy President, it's something which you cannot take for granted. The office of the Deputy President has become a crime scene in Kenya. It is not a simple affair.
So the DP is bound by the same constitution that whenever matters touching on criminality happens in your institution or your office, you ought to record a statement for the police to get clear indication on what happened and clear the air.
Mbunge wa Lugari Ayub Savula anadokeza kwamba njia pekee ya naibu wa rais kujiondolea lawama ni yeye kuandikisha taarifa na makao makuu ya upelelezi wa jinai DCI.
I'm ready and willing to escort the Deputy President on Monday to DCI to record a statement concerning the alleged affairs that happened in the office of the Deputy President.
Me, I'm giving a challenge to Deputy President Ruto. Aeleze ni kitu gani amejua ama ni kitu gani hajui.
Aliyekuwa mjumbe wa Kibwezi Richard Kalembe Ndile pia amechangamkia mchakato huu na kuzua madai kwamba afisi ya Ruto imevamiwa na matapeli.
Kwa sababu hapo pia ndio kulikoniwa rafiki yangu anaitwa Makindu Motors ambao ni Stephen Ngei. Alikoniwa zaidi ya milioni 200 na watu ambao walimpea tenda ya kusupply laptops.
Na sasa wanamtaka Ruto aubebe msalaba wa afisi yake nzima.
Mimi nafikiri ni sababu kubwa sana ya kuomba Deputy President, hata kama hahusiki, ofisi yake imehusika, na ajitoe, atoke nje ili uchunguzi uendelee.
How did all this happen without the detail of security network knowing? How did it happen without the DP's knowledge? We just want the DP to clear the air so that you can know the facts or the allegations behind this saga.
Kwa siku ya pili sasa, Ruto ambaye hapo jana alikuwa Nyeri na hii leo huko Kericho akiwa ameandamana na majeshi yake ya kisiasa, hajazungumzia lolote kuhusiana na sakata hiyo isipokuwa ujumbe huu mfupi aloandika kwenye mtandao wake wa kijamii na kusema ni mahasimu wake wa kisiasa ambao wanaendeleza njama ya kumpaka matope. Duncan Khaemba, KTN News.